Bwana asifiwe, mtazamaji wangu. Ni siku nyingine tena Bwana ametupea tuweze kusemezana pamoja. Kwa majina ninaitwa Pastor Eunice Baraza kutoka kanisa la Christ Gospel. Tuko hapo Roadblock tairi 2. Hapo ndipo tunamtumikia Mungu. Na shukuru Mungu sababu yako wewe ambaye umetenga muda wako siku ya leo tukaweze kusemezana katika kipindi chetu. Ni wakati wa kuamka, kwa sababu majira yamebadilika na ni vizuri kutembea na majira. Na siku ya leo tutaendelea ujumbe ambao ni wa siku ya leo. Kama unakumbuka last time tulikuwa tunashiriki ya kwamba kama huna upanga, uza nguo yako uweze kununua upanga ili tuingie katika vita, maana tumeingia katika majira mengine. Na Mungu ni Mungu wa majira na ni Mungu wa vizazi vinapita na mambo huwa yanajirudia, na ni wakati wetu ili tuweze kuamka kama kanisa na kama binafsi, tukaweze kuwainuka ili tukaweze kupigania ndugu zetu na tukaweze kupigania dada zetu. Ujumbe wetu wa siku ya leo nimeupa kichwa ambao kinasema ni wakati wa, niruhusu niseme na Kiingereza inasema it is time for there is a shift is taking place. Kuna shift inachukua nafasi na pia ni wakati wa recruitment. God is doing something. I give it a name as a recruitment is taking place. Yani ni wakati ya kusajiliwa. Na wakati Bwana anasajili watu, kuna mambo lazima tupatikane nayo. Like wakati taifa letu linataka kusajili watu kwenda katika wale wanajeshi na maskari, kuna mambo, baadhi ya mambo lazima ukuwe nayo ndio uweze kuhitimu kwenda kutrainiwa na kuingia katika training. Na kwa hivyo yale majira ambayo tuko na ndani ni kwamba kuna usajili katika ulimwengu wa roho ambao unaendelea. Na nataka tuende katika kitabu tutasoma katika First Samuel from 14 to 6. Tutaanzia mahali pale ujumbe wetu siku ya leo, na naamini Bwana atatusaidia na tutaweza kwenda pamoja. First Samuel 14 na tutaanzia mstari wa 6 mahali pale, na Bwana atatubariki. Nitasoma kwa lugha ya Kiingereza. And Jonathan said to young man that bare his armor, "Come and let us go to over into the garrison of those uncircumcised. It may be that the Lord will work for us, for there is no restraint to the Lord to save by many or by few." And his armor-bearer said unto him, Do all that is in your heart. Then thee behold, am thee according to thy heart. Then said Jonathan, "Behold, we will pass over unto those men, and we will discover ourselves unto them. If they say thus unto the tarry until we come to you, then we will stand still in our place and will not go unto them. But if they say, thus come up and unto us, then we will go up. And for the Lord hath delivered them unto our hand. And this shall be the sign to us. Then both men discover themselves unto the garrison of the Philistine. And the Philistine said, "Behold, the Hebrews come forth out of the holes where they had hid themselves." And the men of the garrison answered Jonathan and his armor-bearer, and said, "Come up to us, and we will show you as a thing." And to Jonathan said unto his armor-bearer, "Come up after me, and the Lord hath delivered them into the hand of Israel." Then Jonathan Climbed up to his hand with up his feet, and his armor-bearer after him. And they fell before Jonathan, and his armor-bearer slew after him. Verse 14. And the first slaughter which Jonathan and his armor-bearer made was about 20 men, about 20 men within as it is were in half acre of the land, which a yoke of oxen might plow. Bwana asifiwe. Nataka kuzungumza kuhusu ni wakati wa kuamka, na pia ujumbe wetu ninasema kwamba kuna majira yamebadilika na kuna shift inachukua nafasi katika ulimwengu wa rohoni. Nataka kuzungumza kuhusu ujumbe ambao uko mahali ambapo nimeweza kusoma hadithi fupi ambayo iko mahali pale. Biblia inasema kwamba wana wa Israeli walikuwa wamekaa katika kituo kimoja. Kulikuwa kuna vita ambazo zilikuwa zinaendelea kati wa Filisti na wana wa Israeli. Na walipokuwa wamekaa mahali pale, kulikuwa na ngome. Ngome ni mahali ambapo maadui ambapo walikuwa wako. Nashukuru Mungu kwa sababu ya Jonathan. Jonathan anasema, anaambia yule ambaye anambebea armor-bearer, anamwambia inuka, wacha twende tuwakute mahali pako, mahali ambapo wako. Bwana asifiwe. Ni wakati wa kutoka na twende mahali ambapo maadui wako. Biblia inasema ya kwamba wakati farasi wa vita amewachiliwa, ni vigumu sana kumrudisha ndani, maana already farasi wa vita ameandaliwa. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya Jonathan. Jonathan ako na roho ya kusema ya kwamba haistahili tukae hapa tuendelee kungojea. Ni wakati wetu tuweze kwenda kuwakuta Wafilisti mahali ambapo wako. Na naambia armor-bearer wake, inuka tuondoke, maana Bwana anaweza kutupea ushindi tukiwa wengi ama tukiwa wachache. Bwana asifiwe. Kwa hivyo haijalishi uko peke yako, haijalishi mko wawili, haijalishi mko na wangapi, lakini anamwambia wacha tuamuke, twende to the other side, mahali ambapo hawa watu ambao hawajatahiriwa, ambao wanasumbua Israeli, mahali ambapo wako. Kumbuka wako tu wawili, Jonathan na armor-bearer. The other group walibaki mahali ambapo wako. Nataka kuileta katika maisha ambayo tunaishi saa hizi. Watu wamekaa mahali pamoja na wanalia na wako na silaha, lakini watu hawaendi kushambulia adui. Bwana asifiwe. Mradi tu hakukukuwa na amani katika Israeli. Jonathan alisema hatuwezi kuendelea kukaa hapa, tungojee mpaka wale Wafilisti watoke. Nataka kusema ya kwamba tusingoje magonjwa iingie kwa nyumba, tusingoje taifa lianze kupigana. Wacha tuende saa hizi, tuende tukawakute mahali ambapo pako. Maana nikisema maneno haya kama Jonathan, maana Bwana neno linasema hatushindi kwa wengi wala kwa wachache. Wacha tuende, huenda Bwana atatupatia hawa Wafilisti kwa mikono zetu. Mpaka wakati utachukua hatua ya kutoka mahali ambapo umekaa katika kujihuzunikia, katika kuhesabu taabu zako, maana Bwana amekupa upanga. Sasa ni wakati wako wa kuamka na kuendea jeshi la Wafilisti. Huenda jeshi la Wafilisti ni ugonjwa, huenda jeshi la Wafilisti ni hiyo ndoa yako, huenda jeshi la Wafilisti ni taifa lako. Biblia inasema ya kwamba wacha twende na tuwakute mahali ambapo tuko. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya armor-bearer wake. Wakati alipomwambia ni wakati wa kuondoka, alimwambia kama vile moyo wako ulivyo, hivyo ndivyo moyo wangu ulivyo. Na kwa hivyo alikuwa pia ako tayari Kuchukua silaha na kwenda katika vitani. Wacha tuendelee tuone ni mambo gani ambayo yaliweza kutendeka. Biblia inasema ya kwamba na wakaanza safari, na kuna sign ambazo Jonathan aliweza kusema ya kwamba tukifanya hivi tutajua Bwana ako pamoja nasi, na tukifanya hivi tutajua Bwana ama hii ndio ishara amefanya. Mpaka wakati utakapofanya muondoko, mpaka wakati utakaposimama na kwenda vitani, hapo ndipo utaona mambo yakitendeka. Toka mahali ambapo umekaa, usingoje vita ziingie ndio uanze kuomba. Usingoje vita vikuje ndio utoke mahali ambapo uko. Toka, uendea Wafilisti mahali ambapo wako. Bwana asifiwe. Nataka kusema namna gani? Imetosha, imetosha. Jonathan anasema it is enough. Wakati wetu tumepigwa, tumetosheka. Taifa limesukasukwa, tumetosheka. Ni wakati wetu wa kutoka. Huenda ikawa umepigwa uko na majeraha. Huenda ikawa mambo yamefanyika yamerudia. Watu wengi wanalia lakini wako na silaha. Na wataki kuchukua silaha waende vitani. Bwana anasema ya kwamba katika andiko tulisoma last time alisema, nilipokuwa hapa na nyinyi niliwatuma bila silaha. Maana mimi mwenyewe ndio nilikuwa chief commander wenu, nilikuwa ninawatangulia. Kwa hivyo hamukutahitajika kubeba upanga, maana mimi ndio nilikuwa ninashikilia serikali ya vita za mbinguni. Lakini wakati nilipoondoka naliwaambia, sasa kila aliye na nguo mbili auze moja na anunue upanga aingie vitani. Watu wengi wanalia lakini hawako tayari kwenda vitani. Nataka kukwambia katika jina la Yesu ya kwamba ni wakati wako wa kuamuka. Umelia, umetosheka. Umejihurumia, umetosheka. Jitie moyo kama Daudi. Napenda sana roho aliyekuwa ndani ya Daudi. Bwana Daudi alipoenda siku moja katika vita, akarudi akapata kila kitu kimechukuliwa, pakiwemo watoto na wake zake. Biblia inasema Daudi akalia mpaka hakukukuwa na machozi ya kulia. Mambo ambayo ilikuwa imemtendekea haikuanza na wewe mpendo. Usiulize Mungu maswali, kwa nini imenipata? Angalia hadithi ya Daudi. Biblia inasema watu wakaanza kulalamika, wakaanza kumwambia Daudi, kama sio wewe hii mambo haingetupata. Lakini Daudi alipomaliza kulia, watu walifikiri wachukue mawe wampige Daudi, kwa sababu waliwaambia tumwamini Mungu na tumuombe Mungu, lakini hakuna jambo lilipotendeka. Biblia inasema Daudi alijitia moyo katika Bwana. Alijiencourage himself. Nataka kukuambia hayo mambo unapitia, jitie moyo wewe mwenyewe katika jina la Yesu. Maybe unataka mtu aelewe, maybe unataka huyo rafiki yako aelewe mambo ambayo unapitia, lakini nataka kukwambia kwamba encourage yourself. Bwana asifiwe. Na alipoji-encourage yeye mwenyewe akamrudi kwa Bwana, maana hakuna mahali pengine pa kwenda. Akarudi kwa Bwana akamuuliza Bwana, niwafuatilie? Na kwa sababu sheria ya Mungu ni moja, sheria ya vita ni moja, hakuna kurudi nyuma. Bwana asifiwe. Hakuna kurudi nyuma, sheria ni moja, mbele mbele, hakuna nyuma tena. Bwana akamwambia endelea, maana utashinda. Bwana asifiwe. Sasa nataka kukwambia namna gani. Ulienda mara ya kwanza haijafaulu, umeenda mara ya pili haujafaulu. Nimerudi kukuambia songa mbele, chukua silaha yako. Bwana asifiwe. Ambia adui imetosha, umenipiga imetosha. Songa mbele, maana hauko peke yako. Na utakaposonga mbele, Bwana anakupa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Nawe huenda, ninataka kusema kwamba hayo majeraha, tumia hayo majeraha kulipisha kizazi. Usilipishe kizazi kwa mtu, lipisha kizazi kwa adui. Hiyo silaha, hiyo scar ambayo uko nayo, wacha ikuweze kukuchochea ya kwamba ukachukue upanga. Huenda ni ndoa yako ilivunjika, huenda ni kazi yako iliisha. That is scar that you have in your Body. Wacha ukashike hiyo skana ukasema nitahakikisha nimelipisha kizazi kwa adui na tukaweze kupigana vita vizuri. Bwana asifiwe. Na Jonathan akasema, mabera wake akasema, Jonathan, nitafanya kile ambacho utakachoniambia. Na kwa hivyo wakawa wako tayari kwenda katika vitani. Bwana atukuzwe. Nataka kusoma andiko lingine ninapoendelea katika kitabu cha Genesis 14 na mstari pia wa 14 na mpaka 16. Genesis hiyo ni Mwanzo 14 mstari wa 14. Tukaweze kuendelea kujifundisha mahali pale. Nitasoma. And when Abraham heard that his brother was taken captive, he armed his trained servant, born of his own house, 308 and 18, and pursued them unto the Dan. 15. And he divided himself against them, and he said, he and his servant by night, and he smote them and pursued them unto the Hobah, which is on the left hand of Damascus. And he brought back all the goods, and also brought again his brother Lot and his goods, and the women also, and the people. Bwana asifiwe. Huyu ni Abraham ambaye ni baba wetu wa imani. Biblia inasema aliposikia watu wao wametekwa nyara, akiwemo Lutu na watoto na goods na vitu zote zimechukuliwa. Biblia inasema alichukua watu ambao walikuwa wako trained. Bwana asifiwe. Hii kingdom ni kuhusu kupigana vita. We fought every day. Tunapigana kila siku. Bwana asifiwe. Aliposikia wametekwa nyara, Biblia inasema alichukua soja waliokuwa wamezaliwa katika nyumba yake, akawagawanya, akaenda kupursue maadui waliokuwa wamewateka nyara. Wakapigana vita mpaka wakarejesha kila kitu ambapo kilikuwa kimechukuliwa. Nataka kukwambia nini mtazamaji wangu? Adui amechukua ndoa yako. Adui amechukua watoto wako. Adui amechukua biashara yako. Sio wakati wa kukaa chini. Biblia inasema and Abraham akachukua soldiers, wale watu waliokuwa wako trained, watu wa maombi. Nataka kusema soldiers ni akina nani? Biblia inasema nami nitaweka walinda malango wanaosimama katika malango wakichunga. Na wachungaji ni waombezi, na wewe ni mwombezi katika jina la Yesu. Maana sisi wote tumeitwa katika huduma ya maombi katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo huko ndio tuna pursue our enemy. Na Biblia inasema wakarudisha kila kitu ambacho kilikuwa kimechukuliwa. Adui hata kuachia tu, hata wacha tu, hata kuachia kama hutapigana vita. Lazima upigane vita ndio uweze kuchukua. Huenda ikawa ni afya imechukuliwa, ni wewe upigane ndio uweze kurudishiwa afya. Huenda ikawa ni mume wako ama ni mke wako amechukuliwa, ni wewe uweze kupigana vita ili uweze kurudishiwa. Maana adui ni mwizi, yeye anaitwa mwizi, anaitwa mharibifu na anaitwa muuaji, na hajawahi badilisha mishoni yake. Mishoni yake ni moja. Lakini Biblia inasema kwamba Bwana ametupatia nguvu na uweza na mamlaka ya kuharibu kila nguvu za giza katika jina la Yesu, na tumpigane na yeye mpaka tumweke katika chini ya miguu yetu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo Ibrahim akaweza kupursue. He fought the battle. Bwana asifiwe. Naomba ya kwamba Bwana akupe hiyo ufunuo na utoke mahali pa kujihurumia. Kama ulianguka chini ni kwa sababu ya mapito, moyo wako ikavunjika. Come on, jivute mavumbi. Toa hiyo mavumbi sasa. Kama umelia imetosha kulia, wachia hapo sasa, usilie tena, maana hata hiyo machozi haitakusaidia.
Hakuna mtu atakuhurumia, ni wewe ujitie moyo kama Daudi. Maliza kulia kama Daudi. Biblia inasema alipolia akalia akalia mpaka hakukuwa na machozi mengine ya kulia. Alirudi kwa Bwana akamuuliza, Bwana, niwafuatilie? Bwana akamwambia, songa mbele. Nimekuja kukwambia nini mtazamaji wangu? Wacha kulia, songa mbele. Jivute mavumbi. Huenda ni mume wako alikuacha, huenda ni mke wako alikuacha. Jivute mavumbi, toka, vua nguo ya kilio, vua hiyo nguo ya machozi, vua nguo ya kujihurumia. Kuwa courageous, kuwa boldness, na hiyo that battle it is yours. Pigana hizo vita na Bwana yuko pamoja na wewe, maana hauko pale kushindwa. Bwana hajatuita vita za kushindwa, hapana. Bwana ametuita vita ambazo ni za kushinda, kwa sababu hizi vita sio zetu na hizi vita ni za Bwana. Na kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu akapursue na akarudisha kila kitu. Wacha tupursue, turudishe vitu vyetu ambazo zimechukuliwa katika jina la Yesu Kristo. Lazima tuweze kuelewa the state of our nation as a believer. Lazima tuelewe destiny ya nation kama waumini ama kama kanisa. Ni wakati wetu wa kupigania taifa letu, maana tumeitwa kupigania taifa. Biblia inasema tuliombee taifa letu, maana taifa likifanikiwa hata sisi tutafanikiwa. Kwa hivyo tunapopigana vita zetu ni vizuri pia kujua ya kwamba hatima yetu imebebwa na taifa hili, maana hili taifa letu likifanikiwa, taifa hata sisi wenyewe tunaenda kufanikiwa katika jina la Kristo Yesu. Kwa hivyo ni wajibu wetu kama kanisa, ni wajibu wetu kama binafsi kuweza kuliinua kanisa na kuweza kupigana vita ni kwa ajili ya kanisa, maana shetani anapigana na hatima ya taifa hili, anapigana na hatima ya familia yako, anapigana na hatima na ili kanisa lisiweze kufulfill the assignment ambayo Bwana amelipatia. Kwa hivyo nataka kukuambia namna gani mahali ambapo uko, kama Deborah anavyosema, wake up, wake up, wake up. It is time to arise, it is time to fight. Ni wakati wa kuinuka na ni wakati wa kupigana, na ili tusababishe kanisa hili likaweze, taifa hili likaweze kuingia katika hatima yake katika jina la Kristo Yesu. Na kwa hivyo tunapoendelea kumalizia, nataka tusome andiko lingine katika tena First Samuel mstari wa 17 na 17 na mstari wa pili katika jina la Yesu Kristo. Samueli wa kwanza 17 na mstari wa pili, na nitafikisha hapo 4 katika jina la Yesu. First Samuel 17 from verse 2 to 4. Biblia inasema, and Saul and the men of Israel were gathered together, and they pitched by the valley of Elah, and set the battle in array against the Philistine. And the Philistine stood on a mountain on the one side, and Israel stood on a mountain on the other side. And there was a valley between them. Then they went out to champion out of the camp of the Philistine, named Goliath of Gath, whose height was 6 cubits and span. And he had an helmet of bronze upon his head, and he was armed with a coat of nails. And the weight of the coat was 5,000 shekel of bronze. Bwana asifiwe. Biblia inasema hapa ya kwamba katika kitabu cha First Samuel ya kwamba hizo zilikuwa tu siku pia za vita vile ambazo pia sisi tuko na siku zetu, maana kila kizazi iko na wajibu yake ya kutimiza, na kama sisi katika siku zetu pia tuko na wajibu ya kutimiza. Na katika neno hili, maana linatutia nguvu na linatuonyesha jinsi tufanye. Biblia inasema wana wa Israeli walikuwa katika vita na pamoja na Wafilisti, na kulikuwa kumewekwa laini ambayo ilikuwa pale katikati, ambayo ilikuwa mwenye anataka kupigana vita ateremke pale katikati.
Biblia inasema in the valley of Elah. Na neno linasema ya kwamba wana wa Israeli wakiwa wamesimama the other side na the Philistine walikuwa wamesimama pale the other side. Biblia inasema Goliath alikuwa tayari kupigana na wana wa Israeli. Lakini Goliath anauliza, ukisoma pale mbele, mtoeni mtu mmoja katikati mwenu atakaye kuja kupigana na mimi, na nikimshinda mutakuwa watumwa wetu, na tukiwashinda mutakuwa watumwa wetu. Mpendwa, wacha nikwambie, kuna watu wengi wanasema ati hao hawataki kupigana, hawataki vita na shetani. Wacha nikwambie, kama hutamwendea atakukujia, maana yeye anajua kujisukumia kwa watu. Utamuona kwa nyumba yako, utamuona katika nyumba. So kama Jonathan anavyosema, kuliko tuwangoje wakuje, si ndio tuwakute huko. Bwana asifiwe. Wewe usingoje. Goliath ako tayari, anauliza, si ndio mtoe mtu akuje? Bwana asifiwe. Na wakati alipokuwa anaambia wana wa Israeli, toeni mtu akuje, maana mimi niko tayari. Biblia inasema hakuna mtu alikuwa tayari kwenda katika in the valley of Elah. Bwana asifiwe. The recruitment that are taking place right now, God is waiting. Bwana asifiwe. Somebody in the valley of Elah ambaye anasema enough, it is enough. Bwana asifiwe. Kama Esther atakayesema ninaenda kinyume na sheria, enda kinyume na sheria ya nyumbani kwenu, enda kinyume na sheria ya kabila lako, enda katika vita katika jina la Yesu. Maana Goliath amevaa, ako tayari, anasema mtoe mtu mmoja. Bwana asifiwe. Na katika wana wa Israeli kabla Daudi akuje, Biblia inasema kulikuwa na Saul. Biblia inasema Saul was there, na also wana wa Israeli pia walikuwa pale, lakini hakuna mtu aliyekuwa ako tayari kuingia katika valley of Elah. Bwana asifiwe. Naomba katika jina la Yesu ya kwamba you will be one of them that utateremuka pale katika valley of Elah. Bwana asifiwe. Na kuna vitu Mungu anaangalia kwa wale watu ambao watateremuka katika mlima Valley of Elah. Maana in the valley of Elah sio ya watu coward. In the valley of Elah sio ya watu ambao wataki kusacrifice. In the valley of Elah sio watu ambao wanasema tulioa jana. Maana sheria ya vita ni moja, unaenda ukiwa mzima mzima. Ni kama jeshi letu la ambalo linatushikilia katika taifa letu. Wakienda unaenda katika vita namna hivyo, ukirudi urudi. Bwana asifiwe. Lakini vita zetu sio kama hizo, maana zetu tuko na Bwana wetu wa majeshi ambaye anatutangulia. Anasema mimi katika vita siwachuangi nyuma. Hawa wetu wanaweza kuwa wanawacha the chief commander ama nabaki nyuma, lakini jeshi letu la Mungu, the chief commander of the army of God, anaenda akiwa mbele yetu. Maana vita zetu sio sisi tunapigana, Bwana anapigana. Yeye anakungoja tu ufanye tu hatua, useme imetosha, ninainuka sasa, nitashinda. Bwana asifiwe. Nataka kuanzia leo uangalie huyo Goliathi wako na madharau. Nataka uanze kumuona kama ni mtu ambaye hana nguvu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya roho aliyekuwa juu ya Daudi. Biblia inasema Daudi ni kijana mdogo, anatoka kuchunga kondoo, but he was anointed. Bwana asifiwe. Biblia inasema before Daudi amwagiliwe mafuta na Mungu, alikuwa ameua bear na alikuwa ameua lions. He was obedient to his father. One of the qualification of the generation that God is raising, you must be obedient. Bwana asifiwe. Maana mafuta ni Mungu anamwagilianga watu. Unaweza kuwa uko na title, but you will have a title minus the authority, because the authority comes from the Father. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa uko na jina kubwa, unaweza ukawa na hiyo majina, lakini unaweza kuwa na ofisi bila mamlaka. Hiyo inatendeka. Mafuta halisi haitoki kwa wanadamu. Mafuta halisi inatoka kwa Mungu. Wakati Samuel analia akiuliza Bwana, siuache Saul aendelee, Bwana anamwambia Samueli, wacha kulia, Utalia mpaka lini? Kwa sababu mimi kuna mtu nimeona. Bwana asifiwe. Kuna mtu ambaye moyo wake na wangu ananitii, na huyo mtu ndiyo nimemchagua. Haya, chukua mafuta uende ukanimwagie mafuta. Wakati Daudi anaenda katika jeshi la wana wa Israeli, katika pale mlimani mahali pa vita, anapata watu wamechanganyikiwa. Goliathi analitukana kanisa, analitukana wana wa Israeli, anawaambia nyinyi ni watumwa wa Saul. Bwana atukuzwe. Biblia inasema Daudi alipofika pale, kwa sababu alikuwa amemwagiliwa mafuta, Bwana asifiwe, alikuwa ako tayari kwenda katika Valley of Eda. Bwana atukuzwe. Nataka kusema namna gani? Hizo siku za wana wa Israeli hakukukuwa na mtu ako tayari kuingia pale. Na wale Bwana anajiinulia David generation. And also anapojiinulia kizazi, nimekwambia kuna mambo, baadhi ya mambo Bwana anatazama ndani ya huyu David generation ambaye Bwana anaenda kumwagilia mafuta. Na nikasema lazima uwe obedient. Daudi alipokuwa anachunga kondoo za baba yake, aliriski maisha yake kwa sababu ya lion na kwa sababu ya bear. Wakati alipo Daudi, Mungu akaona akiwa mbinguni, you can be a good shepherd if you can dare to touch a lion because of the flock of your father. Itaweza kuwa namna gani nikikuaminia kuwa mfalme katika Israeli? Akasema nimempata mtu ambaye nitamumwagilia mafuta. Na Bwana akamwagilia mafuta. Mafuta ya kwanza ni ya Mungu, na mafuta ya Mungu inakuja na authority. Do you need a seat without an authority? Unahitaji kuwa mtumishi wa watu ama mtumishi wa Mungu? Mafuta ya Mungu inakuja na mamlaka. Na Bwana ako katika season ya kurecruit men and women ambaye atakao anoint. Biblia inasema, kuna andiko linanikujia kwa haraka, sitalisoma kwa sababu ya muda. Biblia inasema wakati Mungu alitaka kuangamiza Jezebel na uchawi wake, he anointed Jehu. And the Bible says Jehu was like a madman. Akaenda mbio kwenda kwa Jezebel. Bwana asifiwe. Mafuta ya Bwana ikikuwa juu yako, hautajali ni nini itakufanyikia. Hautajali the sacrifice. You will go for the battle. Na utaondoa aibu katika taifa. Bwana asifiwe. Ninapomalizia, ninazungumza na wewe. Ni wewe Bwana anakuongelesha. Nasema shift may take place. We are in the season of transitions. There's something is happening in the realm of the spirit. There's something is happening in the church. Kuna kitu kinafanyika na muda hautaenda sana. Kutakuwa na confrontation katikati ya jeshi la wana wa Mungu na katikati ya jeshi la wana wa adui, na ushindi Bwana anaenda kuupeana katika jina la Yesu. Nataka kuomba na wewe, wewe ambaye unayenisikiza, ya kwamba utaweza kwenda na majira haya ambayo Bwana anatuita tuweze kuchukua panga na tuweze tukapigania watoto wetu na tukapigania jamii zetu na tukapigania taifa katika jina la Yesu. Bwana, ninakushukuru ni kwa sababu ya huyo mtazamaji wangu ambaye ameweza kusikiliza neno hili, ya kwamba ni wakati wa muondoko, ni wakati wa kuinuka. Ninamwombea katika jina la Yesu, roho aliyekuwa juu ya Daudi, hata ya obedient na hata ya kwenda kutoa aibu katika Israeli, ukawachilia juu yake katika jina la Yesu. Naomba na kuamini.
Amen. Bwana akubariki sana mtazamaji wangu. Endelea kuwa pamoja nasi hadi wakati huo mwingine, wakati kama huu tutaweza kukutana tena na tutaendelea na ujumbe huu huu ya kwamba ni wakati wa kuinuka ili Bwana aweze kututumia katika siku zetu katika jina la Yesu. Bwana akubariki sana hadi wakati mwingine. Amen.